Leo nataka niongee na wewe maneno au mambo 6 muhimu sana ambayo itakusaidia kuweza kubadilisha maisha yako. Itakusaidia kuweza kutoka kwenye hiyo hali fulani ambao uko ndani yake. Kwa mimi binafsi nimejifunza na nimejaribu kuyafanyia kazi haya maneno na nimeona mabadiliko makubwa kwenye maisha yangu. Na wewe pia kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ukiwa na nia, inasemeka kwamba panapo nia pana njia. Ukiwa na nia ya kufanya kitu, Mungu anatengeneza njia. Ukiwa na nia ya kufanya kitu, Mungu anakupatia uwezo wa kukifanikisha. Kwa hiyo weka nia na Mungu atafanya njia. Lakini haya mambo 6 ninaamini yatakusaidia kabisa kabisa kuweza kufanya mambo makubwa sana katika maisha yako. Neno la kwanza ambalo litakusaidia au litabadilisha kabisa namna yako ya kuishi au ya kuona dunia hii, itabadilisha kila kitu kwenye maisha yako, inasema wewe. Kama uko hapa tu unaweza kurudia na mimi, sema wewe. Yaani kusema wewe inamaanisha ya kwamba unajisahau wewe, au mimi najisahau mimi, lakini naanza kukuangalia wewe, naangalia mwingine. Yaani naacha kujitendea mimi, naanza kutendea wengine. Ni muhimu sana wakati unataka uwe mtu kwenye position fulani, unataka Mungu akutendee mambo makubwa. Yaani nikwambie, Mungu hakutendei kwa ajili yako tu, Mungu hakubariki kwa ajili yako tu, na lakini Mungu anakutendea na kukubariki kwa ajili ya watu wengine. Na wewe sasa, ili uweze kupata zile baraka ziweze kukufikia, lazima na wewe kwenye akili yako, lazima kwenye moyo wako usijiangalie tu, lakini uanze kuangalia wengine. Kusema wewe ni kusema kwamba wakati mwingine unakuwa pia na moyo wa kusema jinsi ambavyo mimi nafurahi, natamani pia kufurahisha mwingine. Jinsi ambavyo mimi nimepata, nampa pia mwingine. Jinsi ambavyo mimi nimefanikiwa, natamani kufanikisha pia wengine. Yaani wakati mwingine usiwe tu unaishi kwa ajili yako mpendwa. Usiishi tu kwa ajili ya familia yako. Usiangalie tu mambo yako, lakini ukitaka uwe mtu baraka, jua kuishi kwa ajili ya watu wengine. Bible inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 2, inasema kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimwa. Yaani gisi uko na hukumu wengine, gisi uko na treat watu wengine, na ndio vile vile watakutreat wewe pia. Gisi wewe uko na watendea watu kwa namna fulani, na wewe vile vile unakuwa unapata haki ya kutendewa vile. Jinsi uko natendea watu mambo mazuri, yani nikwambie mbele za Mungu, Mungu iko naweka hazina, iko naweka kwenye store yake mazuri ambayo yatarudi kwako. Nikwambie wakati mwingine tunakuwa tunalia sababu hakuna mtu ambaye ana deni yako. Unalia sana, unalia sana sababu hauna mtu ambaye ana deni yako, ya kwamba ya fulani, yani nikimwona nakumbuka jambo fulani ambao alinitendea fulani, nikimwona nakumbuka kwamba najidai mwenyewe kwa ajili yake sababu alinitoa mahali akanifikisha mahali fulani. Yani wewe hauna kwenye historia yako ya kwamba kuna mtu umewahi kumwezesha. Wewe ni mtu wa hovyo ambaye unaishi tu kwa ajili yako, haujawahi kufanya kitu kwa ajili ya mtu. Sababu mara nyingi watu tunapenda watu watukubali, watu tunapenda watu watupende, watufurahie. Na mimi nazoea kuangalia wakati mwingine na kushauri watu ambao una maono ya kuwa mtu fulani, una maono ya kuwa kiongozi wa watu, unataka uchaguliwe kwenye nafasi fulani, unataka uwe mbunge, uwe deputy kwa nafasi fulani hivi. Nikwambie leo, anza kujifunza kufanya kwa ajili ya watu, sababu vile unafanya kwa ajili ya watu, wale watu wakianza kufanya kwa ajili yako, yani imagine wewe unafanyia huyu kidogo tu, na huyu unamfanyia kidogo, na huyu na huyu na huyu na huyu, umefanyia watu 10, watu 100, umewafanyia mambo mazuri madogo madogo, umejinyima kwa ajili ya wale watu.
Nikwambie, ipo siku wale watu uliowafanyia ukajinyima ukafanya kwa ajili yao, ipo siku utawahitaji, na wale watu wakati wote sasa watafanya kwa ajili yako. Ina maana wewe ndio utakuwa na faida kubwa sana. Ndio maana ni muhimu sana kuacha kujifikiria wakati mwingine. Kama una vision kubwa, kama una macho ya kuona mbali, yani usiwe tu unajifanyia wewe, usiwe tu unajifikiria wewe, usiwe unajipambania wewe. Shiriki na watu wengine, shirikisha watu wengine kwa baraka ambazo Mungu anakupatia, sababu ipo siku wale unaowatendea mema, wale unaowasaidia kidogo kidogo, siku watakurudishia mema. Yani ni wewe ndio utaona faida kubwa sana. Mungu akubariki sana. Jambo la pili litakusaidia kuweza kufanya mambo makubwa katika maisha yako ni kwamba jua kufanya vitu vingine kwa bure, kuwa mtu wa free, yani bila kutoza, bila kutaka faida wakati wote. Ndio maana Yesu kunasema kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 10 mstari wa 8, nasema mulipewa bure na nyie toeni bure. Mulipewa wokovu bure, mulipewa gharama bure, mulipewa upako bure na nyie toeni bure. Lakini siku hizi utashangaa ya kwamba kila kitu kimekuwa biashara. Hata huduma imekuwa biashara, hata upako imekuwa biashara. Kanisa ili uhudumiwe na mchungaji, uhudumiwe na prophet, lazima ulipe, lazima ununue, kama lazima uingie gharama. Yani vitu vya bure vimepungua kabisa duniani. Yani biashara ni sehemu yoyote, na kunakuwa msemo ya kwamba hakuna kitu cha bure, hakuna kitu free, nothing is free, hakuna kitu cha bure duniani. Lakini mtu ambaye una maono, mtu ambaye unataka Mungu afanye na wewe mambo makubwa, ni wakati wa kujifunza kufanya vitu vingine bure. Ni wakati wa kujifunza kufanya vitu vingine bila tu kuangalia faida. Usiangalie tu malipo, usiangalie mimi hapa napata nini. Sababu hata cha kushangaza na kwenye mapenzi, kupenda mtu, utaona mwanaume kunapiga hesabu, huyu mwanamke ana nini, nitafaidi kwake nini? Yani, na hatuangalie hata faida ambazo ziko ni za kiakili au za kiroho. Tunaangalia tu vitu vya kipato, kipato, pesa, pesa, pesa. Yani ni hatari sana, ni hatari sana. Ndio maana maisha yanaendelea kuwa magumu. Sababu gani? Kila mtu anatafuta faida sehemu yoyote. Mimi na mfano moja ambao nataka nikupatie. Siku moja nimeenda beach ku relax tu. Beach ni sehemu kuna maji, kuna upepo. Sasa watu fulani walikuwa wanafanya promotion ya kinywaji fulani, ya juisi fulani, ni mpya, ni company mpya imetengeneza juisi. Sasa wakawa wanagawa hiyo juisi bure, wanakupatia ka glass kadogo tu hivi, wanakupa bure, wanakupa bure, wanakupa bure. Mimi nilikuwa nakunywa Coca. Sasa wakati nilionja hiyo juisi, nikasikia ni nzuri sana kuliko hiyo Coca ambayo nilikuwa ninakunywa. Nikatamani sasa nipate tena hiyo juisi nyingi zaidi. Sasa wale watu walikuwa wamemaliza kugawa ile ya bure, wakawa wameweka sehemu fulani wanafanya sa business, wanauza sasa ile juisi pale. Yaani nakwambia niliacha kunywa Coca, nikaenda kutoa pesa ya kununua ile juisi sababu nilisikia vizuri sana. Kilichofanya kwamba niende nunua, na sikukuwa peke yangu kuenda kununua, wengi tuliacha kunywa vya ambavyo tulikuwa tunakunywa tukaenda kununua hiyo juisi. Sababu gani? Walijua siri, wakasema ngoja hawa watu, si hapa kuna joto, kuna jua kali, ngoja tuwape hii juisi ya baridi. Wakatupatia kila mtu kwa glasi ya bure. Lakini baada ya kutupatia bure, na kuambia watu wengi tulienda kununua, na mimi najua ya kwamba walipata faida kubwa. Sababu gani? Walipana kwanza bure, walitoa bure. Ndio maana mimi na wewe tunatakiwa kujifunza hicho kitu. Wakati mwingine unaenda kuomba kazi, unafika ofisini, unafika sehemu fulani ambao wanakuambia hatuna kazi, sababu budget yetu iko chini kwa sasa hivi, hatuna uwezo wa kukulipa, lakini basi kile ambacho ungefanya kingetusaidia. Nikupe ushauri rafiki yangu, wewe mwenyewe uko unatafuta kazi, wakati mwingine ukienda kuomba kazi usitangulize mshahara. Wakikwambia kwamba hakuna mshahara wa kukupa, lakini kuna nafasi ambao wanaweza kukuruhusu kutoa huduma ya bure, kufanya kazi hata bila malipo, hata kama utakuwa unalipa transport yako kila siku, nikwambie fanya, Onyesha uwezo wako, onyesha yani talent yako, onyesha kile ambacho unaweza kukifanya. Yani fanya, jifanye wa maana bure bila kutarajia chochote. Wakati utafanya bila kuomba mshahara, kuna watu ambao wako pale wanapata mshahara, inawezekana hawana uwezo kama wewe, inawezekana hawajui kama wewe, lakini sababu ulifanya bure kwanza, watakugundua, watasema huyu ni mtu wa maana, na unaweza ukapata kazi hivyo hivyo tu, sababu kwanza haukuangalia mshahara kwanza, uliangalia kwanza wewe utoe huduma, wewe fanya kwanza. Hiyo ni kitu kigeni sana kwenye akili za watu wengi. Tunapenda leo kwanza, wengine wanapendaga upate baraka, upate mshahara, upate advance ya mshahara kabla hujafanya kazi. Hiyo ni roho ya kuwa chini. Jifunze kufanya, kuonyesha kwanza kitu ambacho unakiweza. Jifunze kuonyesha talent yako, jifunze kuonyesha uwezo wako, alafu watakutafuta. Ukishaonyesha kile ambacho unakiweza, watakupropose mshahara. Ndio maana Bible iko nasema ni heri ya kutoa kuliko ya kupokea. Yaani mwenye anatoaga, mwenye anapanaga, mwenye anafanyaga kitu kwa ajili ya watu ni mwenye heri kuliko yule anayepokea. Wakati unafanya, wakati unatoa, wakati unampa mtu kitu bure, yani wewe umekuwa mwenye heri. Mwenye heri ni mtu mwenye ana hazina ya baraka, ni mtu mwenye ana hazina ya heri, ya mambo mazuri ambayo atatendewa huko mbele. Kwa hiyo usihesabu tu faida ya leo, tenda, mpe bure, ni heri, kesho utavuna. Mbegu ya kufanya vitu bure utavuna mengi sana kuliko vile ambavyo unavipanda leo. Jambo lingine ambalo linaenda kukubadilisha, linaenda kukufanya mtu mkubwa katika hii dunia na kubadilisha kabisa status yako ni kuwa mpya, new. Yaani nikwambie, ukiwa yule yule jinsi ambavyo ulikuwa mwaka jana ndio hivyo hivyo uko leo, yaani wewe ni mtu wa kawaida sana. Yaani namna ambavyo ulikuwa unafanya jana kazini, namna ambavyo ulikuwa unaishi kwenye nyumba yako, wewe mama, wewe mwanamke, kila siku tu unapikiaga mume wako hivyo hivyo, unampangia chakula hivyo hivyo, hakuna kitu kipya ambacho unakiongeza, hauonekani mpya mbele zake. Atakuchoka, atakuchoka, atakukimbia, ataenda kutafuta wale wapya, ataenda kutafuta wale wadada, wale watoto watoto ambao wako kwenye time. Kuwa mpya, acha kujiacha wa zamani. Dunia inaendelea na wewe unatakiwa uendelee. Na nikisema kuendelea, sikukutuma kufanya vitu vya ovyo, kufanya mabaya, lakini kuwa update, kuwa mtu ambaye unajua kucreate kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Wewe ukikifanya utatafutwa. Unajua siri ya utajiri ni kufanya kitu ambacho ni kuleta majibu ya maswali ambao watu wamekosa. Unakuwa umeleta kitu kipya. Watu wana mahitaji, wewe unaleta jibu, umeleta kitu kipya, na wewe ndo utakuwa wa thamani, sababu umefanya ambacho hawajawahi kuona, umeleta ambacho hawajawahi kukiona. Kuwa mpya, kuwa mpya. Na mimi nashangaa hata ukisoma kwenye kitabu cha Maombolezo sura yake ya 3 mstari wa 22 23, Biblia inasema kila asubuhi neema na fadhili za Bwana ni mpya. Yaani Mungu yeye mwenyewe ana renew, kama vile leo umeamka, yani Mungu yeye amekuwa mpya kwa wema, kwa uaminifu, kwa uzuri, kwa upendo. Ndio maana Mungu anatupendaga tu kila siku, hata tukimkosea kila siku. Sababu gani? Mungu yeye ni mpya kila siku, anafanya upya mazuri yake. Na mimi na wewe tukijifunza kuwa wapya kila siku, tukijifunza kuwa nafanya vitu vipya kila siku, tukijifunza namna mpya ya kuishi na ambayo ni nzuri, nikwambie maisha yetu, maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Usibaki yule yule, usiwe mtu wa mazoea. Kila siku asubuhi amka, omba Mungu, Bwana niwezeshe kuwa mpya wa leo. Mimi wa jana nipotee kabisa, niishie huko huko jana. Leo niwe mpya, nifanye kitu kipya. Leo niwape watu wakiniona waone mtu mpya. Ukiwa mpya hautazoeleka. Ukiwa mpya utatafutwa. Kila siku watu wanataka vitu vipya. Oh, nakuombea uwe mpya kwa jina la Yesu. Jambo lingine ambalo linaenda kuumba mambo makubwa katika maisha yako ni kwamba uwe mtu wa leo. Uwe mtu wa leo.
Acha tabia ya kupeleka vitu kesho ambavyo unaweza kuvifanya leo. Inaitwa procrastination. Yaani mambo ambayo unaweza kuyafanya leo unayapeleka kesho. Nikwambie, kesho si ya kwako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura yake ya 27 mstari wa kwanza inasema haujui kile ambacho siku moja inaweza ikasababisha. Ndio maana tumia muda wako wa leo vizuri. Yaani unatakiwa leo ufanye chochote ambacho kiko kwenye uwezo wako, usisubirishe hata kimoja kesho. Ndio maana watu wengi wamekufa, wameenda makaburini na vitu vikubwa. Yaani ukienda makaburini kuna mambo makubwa, kuna utajiri, kuna vitabu, kuna library zimezikwa. Sababu gani? Walikuwa wanasubiri kesho kwamba watafanya, alafu kesho ile hawakupata bahati ya kufika hiyo kesho, na wamefariki, na vyote ambavyo wangeweza kuviacha duniani wameenda navyo, wamezikwa navyo. Usikubali kuzikwa na uwezo ambao uko ndani mwako. Usikubali kuzikwa na vitu ambavyo viko ndani mwako. Lazima leo uviachilie, uviachilie. Yaani rafiki yangu, kama leo unaweza kufanya kitu kwa ajili ya mtu, mfanyie leo, usisubiri kesho. Kama leo unaweza kumtumikia Mungu, tumika kama vile kesho hautaona kesho. Fanya. Kama leo unaweza kuokoka, okoka, okoka my friend. Nakwambia tena okoka, sababu hiyo kesho ambayo unasema nitaokoka, nitaokoka tu, nitakuja tu, wewe hiyo kesho nikwambie unaweza usiione. Tumia muda wako huwa leo vizuri sana ili kesho usije ukajutia. Mithali sura yake ya 3 mstari wa 28 anasema usimwambie mtu ya kwamba njoo kesho, wakati una uwezo wa kumsaidia leo. Mtu anakuja kukuomba msaada, alafu unamwambia kuja kesho. Ewana, kama una uwezo wa kumsaidia leo, msaidie. Umsaidie kabisa na kuomba, sababu kesho unaweza ukajilaumu. Huyo mtu alikuomba pesa ya anunue dawa, unamwambia kesho na unazo hapo hapo. Huyo mtu akienda kufariki, ujue kwamba damu yake hiyo mauti iko juu yako, sababu ungempa inawezekana asingefariki. Wengi tuna hukumu sababu ya kutokufanyia watu vitu leo ambavyo vilikuwa kwenye uwezo wetu. Na kuomba kwa upendo wa Kristo na kuomba kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa, rafiki yangu, usisubiri kesho, usisubiri kesho. Fanya vitu leo kwa ajili yako, jifanyie vyote ambavyo unaweza leo. Fanyia watu ambavyo unaweza leo, fanyia watoto wako ambavyo unaweza leo, fanyia familia yako ambavyo unaweza leo. Acha mambo ya kesho kesho, acha mambo ya kuweka sana. Sijakukataza kutunza kwa ajili ya kesho, lakini nakuambia ishi leo maisha yako vizuri, sababu kesho haujui ambacho kinaweza kikatokea. Alafu jambo la kufuata linabadilisha sana maisha ya watu wengi ni kwamba jifunze kuwa na siri. Ninapoongelea siri, siongee kwa namna ya kuficha vitu, kwa namna ya kukaa na vitu. Hapana, naongea kwa namna ya kwamba kuwa na kitu ambacho unajua ya kwamba hiki ninacho na kinahitajika kwa watu wengine. Siri yako ni nguvu yako, siri yako ni utajiri wako, siri yako ni uwezo ulio ndani mwako ambao unautumia ili uweze kufaidi. Na kila mtu Mungu amempa siri, kila mtu Mungu amempa uwezo. Wewe chenye unatakiwa kufanya ni kwamba ile siri yako, ile talent yako itumie vizuri, itumie vizuri, itumie vizuri. Yaani hakuna utajiri au utajiri wa mtu yoyote hauwezi kupatikana mbali na siri ambayo iko ndani mwake. Hauwezi kupata mafanikio mbali na kipaji ambacho kiko ndani mwako. Kipaji chako ni siri yako na ndio utajiri wako. Kitumie vizuri kwa ajili ya mafanikio yako. Na jambo la mwisho ambalo ni siri kubwa ya kubadilisha hali ya maisha ni kwamba kuwa mtu unayejua kupanda mbegu. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 9 mstari wa 10, Biblia inasema, na yeye apandaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mungu atapatia mtu mpandaji, ndio atapata mbegu. Na mbegu ni kitu ambacho unakiweka kwenye ardhi, unakiweka kwenye udongo. Unaweza ukaweka mbegu 3, lakini unaweza ukavuna mbegu 1000. Jifunze kuwa mtu unayejua kupanda. Ni kanuni kubwa sana ya mafanikio. Uwe mpagani, uwe Mkristo, uwe unanena kwa lugha, uwe wa namna gani, mtu yoyote aliyejua kupanda, mtu yoyote aliyejua kazi ya mbegu ni mtu ambaye maisha yake haikukuwa ya kawaida. Ukiangalia na zaidi sana, nimejifunza kwa watu Waislamu Waarabu, ni watu wanaojua kupanda mbegu, ni watu wanaojua siri ya kutoa. Hey, hawa watu wamebarikiwa sana kwa utajiri ya kifedha, hautapima sababu tu ya mbegu. Acha kubanabana, ni siri ya kiroho inafungua vitu vya kimwili, ni siri ya kiroho inafungua vitu. Yaani nikwambie, hey, panda mbegu rafiki yangu, kuwa mtoaji. Kanisani huko unaenda, panda mbegu. Unakuta mtu njiani muhitaji, mpe, ni mbegu. Unakuta watu fulani, unaenda hospitali, unapana misaada, ni mbegu. Unaenda gerezani, unafanya kitu, ni mbegu. Unakuta mtoto yatima, unamchukua, unamsomesha, ni mbegu. Ni mbegu, ni mbegu. Hiyo mbegu nikwambie, ay, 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 ay. Siku utakula mavuno utashindwa kuhesabu. Mungu akusaidie, fanya haya mambo na maisha yako yabadilike. Barikiwa sana. Amen.
Bienve Ministries.